Na mtazamaji wa runinga ya MBCI, na wingi wa furaha na matumaini ya kwamba mchana wako umwema kabisa. Hujambo na karibu katika MBCI Taarifa, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2017. Bila shaka ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Aprili ambapo shughuli ya kuhesabu kura za uteuzi wa Jubilee imefikia tamati hii leo asubuhi katika kaunti ya Nakuru, huku asilimia 90 ya viongozi wakibanduliwa kuanzia wawakilishi bunge la kaunti hadi kiti cha ugavana. Onesmus Tinjuguna na undani wa taarifa hiyo.
Hatimaye kaunti ya Nakuru yaamua kufuata mtindo ule ule wa kaunti ya Kiambu na Kirinyaga baada ya wapiga kura kuamua kuwatimua viongozi Gavana Kinuthia Mbugua, Seneta James Mugai na mwakilishi wa kina mama Mary Mbugua, na badala yake kumchagua Lee Kinyanjui aliyepata kura 216,385 kama gavana, Susan Kihika aliyepata kura 270,581 kama seneta na Liza Chelule aliyepata kura 119,924 kama mwakilishi wa kina mama. Matokeo haya huenda yakadhihirisha Wakenya wamechoshwa na uongozi mbaya, lakini swali ni je, waliochaguliwa wana uwezo wa kutimiza ahadi walizotoa? Itasalia kuwa swali ambalo jibu lake litapatikana kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wao.
Na baada ya matokeo ya kura za mchujo wa Jubilee za kaunti ya Nakuru kutangazwa, ambapo gavana wa sasa Kinuthia Mbugua amepoteza nafasi yake kwa aliyekuwa mpinzani wake wa karibu Lee Kinyanjui, ambaye sasa ndiye atakayewania kiti cha ugavana katika kura kuu ya mwezi Agosti. Walioibuka washindi walitoa shukrani zao kwa wapiga kura, ikiwemo ahadi ya kufanya kazi kwa pamoja kuendeleza kaunti ya Nakuru.
Nataka kuwapongeza pia kuweza kusimamia uchaguzi wetu kwa njia ya amani na kwa njia ya haki. If there is a day that we are happy as Nakuru people, it is today. I'm so happy and I really want to appreciate each and everyone for your prayers and for your good wishes and even for your votes. May God bless you. Tuko tayari, we are ready to deliver. And I believe this is the right set. This is the right set for this Nakuru County.
Personally, as Susan Kihika, I take this opportunity to thank all the voters of the county of Nakuru. I am humbled beyond belief. I am excited to have been given this opportunity, and I am ready to work with the team that we now have. To the new governor nominated, Mr. Lee, to our women rep, Liza Chelule, and to all the nominated MPs, beginning with you, my sister Kathambi there, and all the others, as well as all the nominated MCAs. I think our journey has just begun. I pray that we come together so that we provide leadership to this county, so that come August 8th, 2017, which is this a few months, we shall deliver a full basket to the Jubilee Party, for the Jubilee Party.
I want to take this opportunity to thank the presiding officers across all the 11 constituencies, the county returning officers, the clerks who have not slept for the last 48 hours, our supporters, members of the fourth estate who have had to cover every event in this entire process. You have delivered a credible and reliable election. And we want to thank you. Had it not been for the intervention of this team and others in Nairobi and members of the public to expose when things were not going right, maybe the results today would have been different. So I think for us, from where we sit, I see a wave of change that is coming. And all we can do is accept change. You cannot stop change. And I think that is what has come. Lastly, on behalf of myself, I also want to say the campaign trail that we went throughout the entire county, we talked with almost everybody on every issue from agriculture to water to infrastructure to women empowerment. There is nothing we said for the purpose of getting votes. Everything we said, we meant it, and we shall.
Wake up and say you will have water in Njoro when you're seeking votes, and 5 years when you go to seek votes, you are still saying the same thing that you said 5 years ago. So we want to make a difference. And I want to ask the business community, the religious leaders, members of the fourth estate, nobody can be able to do this alone. We want to do it as a team. And from where we sit as Jubilee, we know we have no opponents.
Naam, ni wazi ya kwamba ni nyuso za furaha kwa wale walioibuka ushindi kwenye uchaguzi huo hapa katika kaunti ya Nakuru ambao ulikuwa na ushindani si haba. Lakini haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Nakuru wa sasa Kinuthia Mbugua amepinga matokeo ya kura ya mchujo yaliyosomwa katika ama yaliyomweka katika nafasi ya pili kwa kura 150,137 nyuma ya aliyekuwa kwa wakati mmoja mbunge wa Nakuru mjini Lee Kinyanjui ambaye alijizolea kura 216,385.
Hapo mbeleni siku ile ambapo nilienda mimi mwenyewe kupiga kura yangu, niliahidi ya kwamba nitakubaliana na matokeo vile itakuwa, bora hiyo matokeo iwe ni matokeo ambao inaonyesha kuwa na kufuatia kwa sheria katika huo uchaguzi, na ni sababu hiyo ningetaka sasa nielezee hapa ya kwamba huu uchaguzi wa Nakuru, hata kama wananchi walijitokeza vizuri, lakini kuna mambo mengi sana ambao haikuenda vile inatakiwa na kulingana na sheria za uchaguzi. Kwa mfano utaona ya kwamba station nyingi sana wale ambao wanasemekana walipiga kura ni wengi sana kushinda wale ambao wameajiriwa ama wamejiandikisha.
Tunaangazia sasa siasa za Nairobi ambapo ni rasmi sasa kwamba atakayepeperusha bendera ya chama cha Jubilee kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Nairobi si mwingine isipokuwa ni seneta wa kaunti hiyo Mike Mbuvi Sonko. Hii ni baada yake kutangazwa mshindi katika kura za mchujo wa Nairobi na kujizolea kura 138,185 dhidi ya mpinzani wake Peter Kenneth aliyepata kura 62,504. Jotham San na taarifa hiyo.
Ni matokeo yaliyosubiriwa kwa hamu na gamu kutoka kwa vigogo hao wa mrengo mmoja. Hata hivyo, shughuli hiyo ilikumbwa na visa vya vurugu mara kwa mara, ikiwemo kuibuka kwa madai ya udanganyifu katika vituo mbalimbali vya upigaji kura.
Number is 364 polling stations. And each polling station is going to have two streams. Get my point? And you cannot rely on one agent. In case maybe he wants to go or she wants to go for a short call, somebody has to be there on standby. Yeah, that is what we are doing now.
I hope desperation will stop being the order of the day. It is unfair to have gunshots fired in a football match. Very, very unfair. It's unfair to bring theatrics in a football match.
Seneta Sonko ambaye sasa ndiye mwaniaji wa ugavana Nairobi ndani ya mrengo wa Jubilee, hapo awali alilalamikia kukosekana kwa baadhi ya majina ya wapiga kura katika sajili hizo. Matamshi sawia na hayo yalitolewa na mpinzani wake Peter Kenneth, huku akitoa wito kwa usimamizi wa chama cha Jubilee kuendesha shughuli hiyo kwa njia huru na ya haki.
As you've seen, I was here from the start, I'm here up to the end. We have seen some 5 minutes of madness.
There are some MPs ambayo wamenunuliwa, wanaendosia wananchi wa Nairobi candidate wa governor. Hiyo hatutakubali. Sisi tuko paka kwa debe na mmoja wetu ndo atakuwa governor wa Nairobi.
Mwaniaji wa wawakilishi wa kina mama Rachel Shebesh aliibuka mshindi baada ya kupata kura 91,000, naye Johnson Sakaja ambaye anawania kiti cha useneta akipata zaidi ya kura 153,000. Jotham San, MBCI taarifa.
Na ghasia zilizuka muda mfupi kabla msimamizi wa uchaguzi kutangaza mshindi wa kura ya mchujo ya kiti cha ubunge cha Gilgil. Makundi mawili pinzani yaliibua vurugu, hali iliyowalazimisha polisi kuingilia kati na kumwondoa afisa wa uchaguzi kutoka kwenye ukumbi wa Komboni jana jioni.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo bunge la Gilgil wakati wafuasi wa waniaji wawili wa kiti cha ubunge walipozua ghasia. Mbunge wa eneo hilo Mathenge Nderitu alifaulu kupata cheti cha uteuzi cha Jubilee, hatua iliyomkasirisha mpinzani wake wa karibu seneta mteule Martha Wangare. Kulingana na Wangare, matokeo haya kutangazwa rasmi na akamlaumu msimamizi wa uchaguzi Parmenas Mungai kwa kuegemea upande wa Nderitu.
Sisi tuliangalia register vile tulikuwa tumesema na tukaangalia moja moja, ilikuwa imepitisha zaidi ya kura 17 ambazo hazikuwa kwa register kwa hicho kituo, na ikaonyeshana basi kwa vituo zenye ambazo tulikuwa tunateta basi kulikuwa na shida, na sisi tulikuwa tumesema watu wasitangaze kwanza haya matokeo rasmi, watu waangalie hizo vituo. Tulikuwa kama vituo vitano ambavyo tulikuwa tumejua kulikuwa na wizi, na tukateta kutoka jana, tukateta leo, lakini umeona vile ukora imeenda. Na tuseme kwamba tumehuzunishwa sana na chama cha Jubilee, na natumai kwamba tutaweza kutoa rufaa, kuwasilisha rufaa kwenye chama cha Jubilee, na hatujaridhika. Hata ukiangalia supporters wangu wote wanashangaa. Tunawaambia sisi tunawaangalia, na ujue huwezi force kwa watu. Kama umekataliwa na wananchi, usijilazimishe, usijilazimishe sababu hautaenda mbali.
Watu kadhaa walijeruhiwa wakati wa vurugu hizo polisi walipoingilia kutuliza hali. Vincent Baraka, MBCI Taarifa.
Tukizidi kuangazia mambo yalivyokuwa katika kura za mchujo, ikiwa sasa ni matokeo yanaendelea kutolewa na hisia mbalimbali zimezidi kujitokeza, ni kwamba matokeo ya mchujo wa Jubilee katika eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, yaliyokumbwa na utata na kusubiriwa kwa hamu, hatimaye yametangazwa na kumpa ushindi Kevin Okwara. Kulikuwa na hali ya sintofahamu kabla ya kutangazwa kwa matokeo hayo hiyo jana. Baadhi ya wafuasi hawakupendezwa na ushindi wa Okwara kama mpeperushaji wa bendera ya ubunge kwa kile kilichodaiwa kama misingi ya kikabila. Taharuki hiyo iliendelea hadi mapema leo nje ya kituo cha kuhesabia kura, ambapo wafuasi wa Okwara walitaka atangazwe mshindi huku kundi jingine likipinga. Hatimaye Okwara akatangazwa mshindi japo ikalazimu aondolewe katika kituo hicho chini ya ulinzi mkali. Makundi yaliyokuwa yakizozana yakatawanyika.
A couple of the people I was competing with were not very happy with my candidature. And I mentioned this yesterday that there are two things we're fighting against. One was tribe, and a number of them were not very comfortable the fact that I don't come from this community. But I'm grateful. As I said, I like to be very, very grateful to the president. I'd like to be grateful to the deputy president for having reined in to make sure that democracy takes its root. And I think that's the reason why we had a delay yesterday.
Na hali ya sintofahamu katika kaunti ya Embu imeongezeka baada ya matokeo ya mwakilishi wa wanawake kucheleweshwa kutolewa, huku madai yakitolewa kwamba wagombea wawili ni washindi halali. Majibizano hayo ni kati ya Monica Syombua na Jane Wanjiku ambao wanajitangaza washindi na kudai cheti cha uteuzi. Yadaiwa kwamba Wanjiku anaongoza kwa kura 30,000 zaidi ya Syombua ambaye yuko nyuma kwa kura 20,000.
I want to say Monica Syombua has won for the seat of Women Rep in Embu County, and yet the results are being delayed. I want to understand why are these results being delayed, yet I'm the winner. And then I want to remind people that the power of Embu County belongs to every citizen, both Mbeere and Embu. Now that the governor has gone to Runyenjes and the senator has gone to Manyatta, the people of Mbeere have no representation. And I want to demand that watu wa Mbeere wapewe representation yao kwa leadership of Embu County. And therefore, I want my certificate to be released and the people of Mbeere to have a share in Jubilee elections. There's been a lot of confusion. They don't want to release some results. I've been wondering why are they delaying these results? Because already the governor has been given the certificate, the senator has been given by the women rep. They have delayed. Why are they delaying? Why are they not releasing results? What is happening?
Na kaunti ya Meru ilisheheni vifijo kutoka kwa wafuasi wa mwakilishi wa kina mama wa kaunti hiyo Florence Kajuju baada yake kuibuka mshindi. Kajuju sasa ndiye atakayeingia kwenye debe kuu la Agosti kupigania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Jubilee.
I have Been declared the winner of the nominations with 131,349 votes. I thank my God and the people of Meru County for giving me that opportunity to vie on the Jubilee Party ticket and also to have that opportunity, God willing, to serve them again for another term of 5 years.
Waziri wa Vijana na Jinsia Bi Sicily Kariuki ametoa sauti kuhusiana na visa vya unyanyasaji miongoni mwa wawaniaji wanawake vilivyoripotiwa wakati wa chaguzi za uteuzi wa vyama. Bi Kariuki ametaka mwenendo huo kusitishwa hasa taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Amewatia nguvu akina mama wanaolenga kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi kwa kukemea vitisho vyovyote kutoka kwa washindani wenzao wanaume, akisema ni haki yao ya kidemokrasia na pia kikatiba kuwania nafasi yoyote ya kisiasa.
Just again express my displeasure, deep displeasure, because of one, what has come out not just in Embu, but across other regions where women aspirants have actually been, would I say targeted, but where they have been exposed, with veiled threats and sometimes some direct threats. These women not to be intimidated, not to be threatened. The security must be alert and awake, not to be used to intimidate them, but to support them and to give them the confidence that they require. First, to offer themselves, but two, to be able to walk through the processes of nomination all the way to the process of presenting themselves for the elections, particularly Parliament, to ensure the two-thirds gender principle